Basi asante wanazengo, asante wa baba wa kivita na historia ya dunia, na wasalimu wote katika ukuu wa Mwaafrika, na ukuu wa Mwaafrika basi ukadumu kwetu katika Mungu. Lakini kikubwa kuliko ni wazi kwamba bado mambo huko duniani ni magumu, bado mambo huko duniani ni mazito. Katika matukio ambayo yametokea kwa wiki hii ambayo inaisha leo tarehe 29 mwezi wa pili, mwezi wa kwanza mwaka 2023, ni tukio kubwa ambalo limetokea huko nchini Sweden, kwa maana kwamba polisi wa Sweden walisimamia mchakato mzima wa baadhi ya wanaharakati wa nchini Sweden ambao wanapinga uwepo wa misikiti nchini humo, ambao wanapinga uwepo wa Qur'ani nchini humo. Basi wamechoma Qur'ani mbele ya msikiti ndani ya taifa la Sweden hapo Copenhagen, huku wakipata ulinzi kamili kutoka kwa maafisa usalama wa polisi wa taifa hilo, kwa kwamba maafisa usalama wa polisi wa taifa hilo la Sweden wamesimamia basi kikamilifu mpango mzima wa kuchoma ama uchomaji wa kile kinachoitwa Qur'ani ndani ya taifa hilo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea huko nchini Sweden. Lakini pia kingine ni wazi kwamba ukiangalia baadhi ya mataifa huko nchini Israel bado wameendelea kuvutana, bado hali imeendelea kuwa ni ngumu zaidi. Ni piga ni kupiga katika mkatikati ya Palestina na Wayahudi, ambao mgogoro huu itakumbukwa kwamba una historia ndefu sana. Kuna ambao wanasema mgogoro huu ulikuwepo miaka zaidi ya 3000 iliyopita, lakini kuna ambao wanasema kwamba mgogoro huu ulikuwepo miaka zaidi ya 70 iliyopita, na kuna ambao wanasema kwamba hapana, mgogoro huu ni mgogoro wa kihistoria ambao hauwezi kuisha. Kuna wale ambao wana imani haba ama wale ambao wana imani kubwa wanasema kwamba basi mgogoro huu utakapoisha ndipo basi Mesia, ama wanasema wao wenyewe mwana wa Mungu atakaporejea. Zote hizi ni maneno ama ni fununu tu ambazo ama conspiracies ambazo wengi hatuna uhakika nazo sana. Lakini mvutano huu ulianza tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1947 48, pale ambapo taifa la Israeli lilipoanzishwa kwa mara ya kwanza kabisa katika sasa imekuwa ni vuta ni kuvute tangu tangia hapo mpaka leo mpaka kesho, bado Wayahudi na Wapalestina wameendelea kupigana risasi. Na taarifa kubwa imesema kwamba serikali ya Israeli imesema kwamba mtu yoyote, raia yoyote wa taifa la Israeli ahakikishe awapo matembezini, basi ahakikishe kwamba anatembea na mguu wa kuku, awe anatembea na silaha mkononi ili kujilinda. Ni mambo yale yale kama nchini Marekani, ambapo karibia kila mtu nchini Marekani anamiliki mguu wa kuku. Kila mtu nchini Marekani anamiliki silaha ndogo ndogo kwa ajili ya kujilinda, na hii imepelekea Marekani kila kukicha ni mauaji. Wengine wanajilipua wao wenyewe, wengine wanaua wenzao, wengine ndio hivyo, kesi za madawa ya kulevya, mambo ni mengi. Kwa hapo Israel usalama ni mdogo kiasi kwamba serikali imewaruhusu wananchi wake kumiliki miguu ya kuku ama kumiliki silaha ndogo ndogo ama shotgun kwa ajili ya usalama wao. Lakini yote hayo ni mambo tu ya kwamba ili mradi tu dunia istawalike, ili mradi mambo yasiende kama yalivyopangwa, kwa sababu lengo kubwa la uuzaji wa silaha ama lengo kubwa la watu wanaojihusisha na utengenezaji wa silaha duniani ni kwa ajili ya usalama, lakini pia lengo kubwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba dunia itawaliki, lakini pia lengo kubwa ni kupunguza idadi ya watu duniani. Mambo yote, mambo ni mazito, mambo bado ni fukuto. Lakini pia kubwa kuliko jingine ni huko nchini Marekani. FBI itakumbukwa mwishoni mwa mwaka jana, mwaka 2022, tulishuhudia aliyekuwa rais wa Marekani wa 45, sio mwingine bwenyenye huyu Donald Fred Trump alivamiwa na FBI katika majumba yake huko na kupekenyuliwa Na taarifa zikaja ya kwamba Trump ameshikiliwa, amekuwa akimiliki nyaraka za serikali ama classified documents, ni kinyume na utaratibu au na maana katiba ya Marekani ya kwamba rais yoyote anapoondoka madarakani haruhusiwi kumiliki ama kuwa na nyaraka za serikali, ni kosa. Basi baada ya Trump kesi hiyo ikaenda mahakamani, lakini pia vile vile tulimsikia Trump akisema kwamba sio yeye tu anayemiliki nyaraka za serikali, hapana, kwa sababu pia wapo viongozi wengi sana wakubwa duniani wa taifa hilo, kwa maana kwamba Barack Obama anamiliki nyaraka za serikali, alimtaja wazi, akasema George W. Bush anamiliki nyaraka za serikali, wakina Bill Clinton wanamiliki nyaraka za serikali, wakina Hillary Clinton wanamiliki nyaraka za serikali. Akasema hata Joe Biden naye pia anamiliki nyaraka za serikali pia. Basi FBI wakaanza msako wa kuwasaka viongozi wakubwa na kuwapekenyua kwenye majumba yao kuhakikisha kwamba hawamiliki nyaraka za serikali. Basi na utaratibu pia kufuata kwa kwamba kuwapeleka mahakamani, kwa nini basi wamekuwa wakimiliki nyaraka ama classified documents za serikali, basi huenda. Lakini pia kubwa kuliko ni wazi kwamba Biden mwenyewe, ndio unajua kwamba serikali ya Marekani na wenyewe, rais wa Marekani hana mamlaka yoyote yale, amekaa pale kama geresha. Hata Biden mwenyewe, Joe Biden mwenyewe pia umefanyika msako mkubwa sana wa kumtafuta kama je anamiliki nyaraka za serikali. Pia imefahamika kwamba Joe Biden ndio anayeongoza kwa kumiliki nyaraka za serikali nyingi zaidi kuliko viongozi wote ambao wamewahi kuongoza ama kuendesha taifa la Marekani. Hiyo pia ni kubwa kuliko ambao mpaka sasa hivi inaendelea na mpekeche mpekeche ama mpekenyuo bado unaendelea wa kuwatafiti ama kuwapekenyua ama kwa kutafuta kuwatafuta viongozi waliopita kama je wanamiliki nyaraka basi za serikali. Lakini pia vile vile tulishuhudia kwamba Barack Obama yeye mwenyewe pasina kupekenyuliwa amekabidhi nyaraka alizokuwa nazo. Lakini pia Bill Clinton pasipo kupekenyuliwa naye amekabidhi nyaraka alizokuwa nazo. Lakini pia George W. Bush pasipo kupekenyuliwa basi naye amekabidhi nyaraka ambazo alikuwa anazimiliki kwa FBI, kwa sababu ni kinyume kwa rais kumiliki ama kubaki na document za serikali. Hiyo ni kubwa kuliko. Lakini nyingine ni wazi kwamba imekuwa ndani ya wiki hii tumekuwa tukishuhudia mtanange mkubwa sana. Hoja kubwa ni je, vifaru ambavyo wamevitoa mataifa makubwa huko duniani kwenda kumsaidia Myahudi wa michongo michongo, kwenda kumsaidia Volodymyr Zelensky ambaye katika uhalisia ni wazi kwamba maji yako ya shingo, katika uhalisia ni wazi kwamba ameshindwa vita. Katika uhalisia ni wazi kwamba Volodymyr Zelensky anapumulia mashine, kwa maana kwamba ikabidi mataifa makubwa zaidi ya 50 wakae kitako huko nchini Ujerumani kuangalia namna gani ya kumsaidia Zelensky. Sasa hatua kubwa imefanyika, ni wazi kwamba wamekubaliana kuto kukubaliana kupeleka vifaru vya kisasa zaidi, kwa sababu kwa tafiti za manyang'au, kwa tafiti zao wao wenyewe wanaamini kwamba wakienda wakimsaidia Zelensky vifaru ama mizinga zaidi ya 400, basi huenda Zelensky akafanikiwa kuyakomboa majimbo yake yote manne ambayo yamechukuliwa na Urusi tangu operesheni hii ianze mwaka 2022 tarehe 24 mwezi wa pili. Ni mwaka sasa umeisha, tunaingia mwaka wa pili tangu operesheni kabambe kubwa ambayo imesababisha majanga na dhama duniani kote. Lakini pia ni wazi kwamba Marekani yeye amesema kwamba ndio amekubali atamsaidia Zelensky kwa kumpatia vifaru ambavyo vinasemekana kuwa ni hatari zaidi na vya kisasa zaidi vyenye uwezo wa kukimbia kilomita 40 mpaka 60 kwa lisali moja, maarufu kama vifaa vya Abrams, kwamba atamsaidia Zelensky. Lakini je, amesema kwamba hatapeleka vifaru hivyo mwezi wa tatu au mwezi wa kwanza au mwezi wa pili au mwezi wa nne. Amesema Marekani kwamba yeye atapeleka vifaru hivyo mnamo msimu wa joto. Msimu wa joto na kwamba kuanzia mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, ndio kipindi ambacho yeye Marekani atapeleka vifaru vyake. Lakini pia tumeona kwamba mataifa mengine kama Uingereza amesema atapeleka, na Ujerumani amesema atapeleka. Kuna kama mpaka mwezi wa 3, mwezi wa 4, basi huenda Ukraine akawa amekwisha pokea 50% ya vifaru ambavyo ameahidiwa na mataifa wanachama ama mataifa washirika, ili kuweza basi kuyakomboa majimbo yake manne na kumtoa Urusi katika ardhi ya Ukraine. Lakini hoja ni kwamba je, ataweza? Je, vifaru peke yake vitaweza kumsaidia Zelensky kumtoa Urusi ndani ya taifa la Ukraine? Baadhi ya watu wamesema kwamba haiwezekani. Ndio maana tukasema kwamba dada wa Kim Jong Un, Yong Chol mwenyewe amesema kwamba kitendo cha mataifa ya magharibi kupeleka vifaru hivyo bado haitasaidia hata kidogo. Bado hakuna afadhali wala nafuu ambayo itatokea. Ni wazi kwamba vifaru hivyo vitakwenda kuteketezwa, vitakwenda kupigwa mara moja na kuisha vyote. Na kuna ambao wanasema kwamba vifaru peke yake havijawahi kulisaidia taifa lolote lile duniani kushinda vita. Vifaru peke yake havijawahi kulisaidia taifa lolote lile duniani kushinda vita. Kwa hiyo hivyo ni kama vile wanajisumbua tu kwa maana kwamba hawatafanikiwa. Lakini pia vile vile Zelensky hofu yake ni kwamba amesema kwamba kwa mataifa ya magharibi kupeleka vifaru mwezi wa 3, mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 8 ni sawa na kusema kwamba watakuwa wamechelewa mno, kwa sababu kipindi hiki ambacho wanajadili namna ya kupeleka vifaru ndio kipindi pekee ambacho Urusi ana gain momentum, anachukua maeneo, anapiga, anaua, anajipanga zaidi na taarifa anazo. Kwa hiyo amesema kwamba mpaka mwezi wa 8 kwa Marekani kupeleka vifaru vyake itakuwa ni too late, watakuwa wamechelewa kiasi kwamba maeneo mengi ya Ukraine itakuwa yamechukuliwa. Ni kweli. Lakini pia vile vile kubwa kuliko ni wazi kwamba ndani ya wiki hii tumeshuhudia pia mtifuano wa hoja, kwa maana kwamba tulimuona Papa Francis ambaye ndio kiongozi wa kanisa la Katoliki duniani, ambapo Wakatoliki wanamchukulia pia kama ni Mungu wao pia, ama kama ni mtu wao wa juu zaidi baada ya Mungu basi ni yeye, au baada ya Bikira Maria basi ni yeye, akisema kwamba waacheni mashoga waingie makanisani, waruhusuni mashoga waingie makanisani. Papa amesema kwamba ushoga sio dhambi, ushoga sio dhambi, na umesema ushoga sio uhalifu, ila ni dhambi. Amesema ushoga sio uhalifu ila ni dhambi. Kwa hiyo ametoa rai ya kwamba mapadri wote duniani wawaruhusu mashoga kwenda kusali makanisani, kwa sababu ushoga sio uhalifu bali ni dhambi, ila waruhusuni, kwa maana kwamba wao pia ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Hiyo imezua balaa zito, imezua maoni tofauti tofauti, imezua sintofahamu. Lakini pia kubwa kuliko imetokea ndani ya wiki hii ni wazi kwamba tulishuhudia pia taarifa kutoka kwa Vladimir Putin akisema kwamba mashoga wote watafutwe, wasakwe ndani ya Urusi, asije akaachwa hata shoga hata mmoja akiwa anatembea ama anaambaambaa mtaani. Pia hiyo imezua taharuki kubwa. Yangu mimi ni hayo, na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika. Basi na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele katika Mungu.